Hello guys, mambo vipi? I hope ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Madam T, najishughulisha na swala zima la fashion and design. So vipenzi vyangu, karibuni sana kwenye channel yetu pendwa. Kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Mpendo wangu, leo nina habari njema. Tulikuwa tunaendelea na mchakato wetu ule ambao tunapiga kura, lakini nimepokea taarifa hapa, nikasema hii taarifa ni lazima niwafikishie vipenzi vyangu. Nimeweza kupata mishono ya watoto lakini ni mizuri, lakini hii pia ni kutokana na komenti zenu. Nilipokea sana comment, watu wanasema nataka mishono ya watoto, lakini nikasema kwa nini nisiandae video ya watoto. Kwa hiyo nilipata mishono ya watoto na nikasema ngoja nishare na nyie hii mishono ya watoto, maana ni mizuri sana. Na aina zenyewe za mishono ya watoto ndo hizo hapa ambazo tunaziona, lakini video hii hapa haitakuwa kwenye top 10 jamani. Hii ni mishono ya watoto, kwa hiyo kuna ile bonus. TZ Fashion tunatoa bonus jamani. Kwa hiyo hii ni bonus ya mishono ya watoto. Ni mizuri hata ukiangalia, kwa hiyo hii haipo katika top 10. Lakini bado mchakato wetu unaendelea ule ule wa kuweza kuchagua mishono ambayo inaweza kuingia kwenye top 10 siku ya kesho, ili tuweze kuchagua mishono ambayo imeingia top 10 wiki nzima. Kwa hiyo huo ndio TZ Fashion tunavyofanya. Lakini pia kuna rangi zile mbili ambazo niliwaambieni kwa faida ya wageni. Kuna rangi mbili ambayo rangi ya purple pamoja na rangi ya yellow nilizizungumzia hapa. Kwa hiyo kama ni mgeni ndo mara yako ya kwanza, unaweza ukarudi nyuma katika video zilizopita ukaweza kuangalia nilizungumza kuhusiana na ile swala zima la rangi. Lakini bado tuna graduation, tuna mishono ya graduation tunataka kuiweka hapa, bado sijapata comment za kutosha. Kwa hiyo nataka nipate comment za kutosha kama tuifanye wiki ijayo au tuifanye mwezi wa 9. Kwa hiyo hapo nahitaji hizo comment hapo za hiyo mishono ya graduation. Kwa hiyo kama mnataka tufanye wiki ijayo mta comment. Kama mnataka tufanye wiki hii pia mtaweza kucomment hapo chini. Na mishono ya watoto ya bonus ndio hii hapa, lakini bado ofa inaendelea kwa wale madesign ambazo wanataka kujifunza kudesign au kujifunza mambo mengi ya kuhusu fashion. Namba yetu ni ile ile 0658, sorry 0685 0685 11 40 94. Utatumia ujumbe wa WhatsApp ukianza na neno Madam T. Hiyo ndio itakuwa ni rahisi mimi kuweza kujua, kwa sababu message ni nyingi na message zikiwa nyingi siwezi. Ukiwa unaandika Madam T najua kabisa direct kwamba hii ni wale watu wangu ambao wanataka kujifunza kudesign. Kwa hiyo ipo offer ya kuweza kuwafundisha for free, sichaji mtu hata shilingi 100. Kwa hiyo utatuma message ukianza na neno Madam T, nahitaji kujifunza kudesign. Kama wewe ni designer unataka kuongeza ujuzi, au wewe hujui kudesign kabisa na unataka kudesign, chukua hiyo kama kwako ni fursa. Tutaweza kuzungumza mambo mengi sana ya kuhusu fashion, yani ya kuhusu mitindo. Kama unataka fursa ya kuweza wewe ku design, kwa sababu mambo yako mengi sana. Sio lazima udesign nguo, lakini unaweza ukadesign vibanio, unaweza ukadesign hairband na designing nyingi nyingi zipo. Kwa hiyo nitakuelekeza ukiichukua kwako wewe kuwa kama hiyo ni fursa. Na mishono ya watoto ambayo nimeweza kuiandaa as a bonus ndio hii hapa ambayo tunaiona, ni mizuri kwa kweli. Yaani hii mishono iko very classic hata ukiangalia. Na material hii vitambaa jamani, ni vitambaa vya kisasa. Vya kisasa kabisa hivi vitambaa, lakini pia ukiachilia mbali na vitambaa vya kisasa, material yake yako quality, na sisi huwa hatujawahi kufeli. Tunachokifanya ni kuweka mishono ya kisasa, vitambaa quality na venye classic. Kwa hiyo vitambaa hivyo hapo ni maua mapya kabisa ambayo yametoka, na hii ni mishono ya watoto. Kwa hiyo mtoto pia anaweza akavaa aina hizi za nguo na akawa amependeza sana katika muonekano wake. Unaweza ukachukua hii nguo moja na ukamvisha katika birthday, katika umeenda kumpiga photoshoot, unaweza mtoto akavaa aina hizi za nguo. So umeona hata mwenyewe ukiangalia ni so so sweet. Kuna hiyo moja ambayo ina zip hapo tunavyoona. Hiyo ina zip kutoka juu mpaka chini, alafu ina kola kwa juu huku.
Wana muonekano. Na pia anapendeza sana ukiwa mvalisha na raba, sababu kama unamvalisha short, unamvalisha mini dress au short dress, pendelea sana kumvalisha na raba. Si umeona hapo anaweza kuvaa na raba. Raba unaweza ukachagua any color unayotaka, sio lazima kumvalisha color ya white. Kuweza ukachagua tu color yoyote, sio lazima color ya white, na akawa amependeza. Lakini pia unaweza ukachanganyia na fabric nyingine kama hivyo hapo tunaona kigauni kizuri kitamu kimetulia, fabric ya black ina muonekano mzuri jamani, au nyinyi wenyewe mnaonaje jamani? Hebu niandikie comment hapo niambie huo mshono hapo uliopita ambao una black katikati juu kwenye kiskoti au kipande cha juu unakuwa una hiyo black color, fabric ya black color umeuonaje? Au tuende kwenye pants. Pia kuna pants kama hizo ambazo tunaona, even if kofia jamani. Hiyo yote jamani mambo ya design. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, kumbuka kwamba uko sehemu salama. Upo sehemu sahihi ya wewe kujifunza mambo mengi sana ya kuhusu fashion. Kama hivyo unaona mishono mizuri, lakini pia unapata bahati ya kujifunza. Kama ni designer unapata bahati ya kujifunza. Na ndio maana nikakwambia utakapoona video hii basi ndio mara yako ya kwanza, wewe subscribe tu hapo chini ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tunaweka. Maana tunachokifanya ni kuweka mishono ya kisasa, mishono mizuri, iwe ya watoto, alafu pia hatuchagui wala hatubagui. Tunachokifanya ni kuweka mishono ya kisasa tu. Iwe mishono ya wakubwa, mishono ya watoto, mishono ya kapo, sisi tunaweka. Maana kila siku kunatoka mishono mipya. Kwa hiyo hii ni bonus. Nimepata mishono ya watoto nikasema acha niwawekee kwa sababu nina imani kabisa kwamba watoto tunawapenda na tunahitaji watoto waweze kupendeza katika shughuli. Sisi tunapendeza na watoto nao pia wanatakiwa kuvaa kupendeza. Kwa hiyo mpendo wangu, hii ndio mishono ya watoto. This is amazing jamani. Hii nguo ni nzuri. Hiyo pants na shiti yake hapo juu. Maua kwanza ni mazuri, yamependeza. Ukiangalia dress yenyewe, hiyo nguo yenyewe ni pants pamoja na shiti yake kwa juu. Yaani imependeza sana, muonekano wake inakuwa so sweet. Hapa tunaona jamani, raba inapendeza sana kwenye nguo za watoto. Inamfanya mtoto avutie, aonekane vizuri. Umeona, na apendeze sana. Hata ukiangalia mtoto amevaa gauni la kitenge, chini ameweza kutupia na raba yake clear kabisa, amependeza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba raba naweza nikailipa maxi, naweza nikaipa maxi 80 au max 90, yeah, max 80 kwa kuweza kuonyesha mishono mizuri. Yaani inamaanisha kwamba raba inafanya ubunifu wa mavazi unakuwa mzuri zaidi mtoto anapokuwa anavaa raba. Raba inaweza kaa yoyote ile, ya white, ya black, yoyote tu ile. Unaweza kumvalisha mtoto wako raba na ukatoka naye akapendeza na akadamshi kabisa. Sio lazima kila siku avae jeans ama kila siku avae magauni marefu. Unaweza kumvalisha short dress au main dress kama hivyo, akawa amependeza sana katika muonekano wake. Ukamvalisha na hairband, ukamvalisha na crown, yani anakuwa anapendeza sana. Na vigauni vya kumwaga mara nyingi huwa vinawapendeza sana watoto. Kama ulikuwa hujui basi take that. Mtoto anapendeza sana na vigauni vya kumwaga. Unaweza kumvalisha mtu gauni la kumwaga akapendeza, ana pochi yake, ana accessories zake kama saa, bangili, cheni, anapendeza tu in short yani. Kwa hiyo thank you for listening me, asanteni sana, nawapenda sana. Tukutane next video, lakini msisahau kusubscribe.